Okay, kwanza mimi ninaitwa Pius Erasto Ikongo, jina la ukoo ni Kwefa. Kwanza naomba ieleweke kwamba mimi nazungumza leo ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Historia yangu fupi tu ni kwamba nimekuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, nimekitumikia Chama cha Mapinduzi, nimekilinda Chama cha Mapinduzi na viongozi wake kwa muda usiopungua miaka 39. Mpaka sasa ni muda usiopungua miaka 39. Kwa hiyo mimi sio mgeni ndani ya Chama cha Mapinduzi, wala sio mhamiaji ndani ya Chama cha Mapinduzi, wala sio mkaribishwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini ukizungumza wazawa ndani ya Chama cha Mapinduzi, mimi ni mmoja wapo. Leo siongei kama kiongozi wa dini, siongei kama mfanyakazi wa serikali, maana mimi si mfanyakazi wa serikali, sio mtumishi wa umma. Pamoja na kumekuwa na mawazo mengi na watu wanaongea mengi, lakini naomba leo niseme wazi, mimi sio mfanyakazi wa serikali wala sio mtumishi wa umma kwa upande wa serikali. Mimi ni mkulima na mfanyabiashara, na pia kazi yangu nyingine ni askofu. Lakini leo sizungumzi kama kiongozi wa dini, nazungumza kama raia, mwananchi na mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, kada ambaye nina uzoefu ndani ya Chama cha Mapinduzi sio miaka isiyopungua 39. Nafikiri viongozi wangu wa chama na watu wote wanaotaka kujua historia yangu ndani ya Chama cha Mapinduzi waache kuuliza watu wengine. Unaona, msiulize watu wengine, sikilizeni nayasema mimi kwamba historia yangu ndani ya chama ni nzuri. Kwa miaka 39 sijawahi kukalishwa kikao hata cha kata wala cha tawi, kupewa onyo lolote wala au kuonekana kama ni mtu asiye na nidhamu ndani ya Chama cha Mapinduzi. Haijawahi kutokea kwa historia yangu miaka yote hiyo ninayozungumza 39. Na wanaoweza kujua historia yangu vizuri sana ukitaka kuwauliza ni Chama cha Mapinduzi wilaya ya Moshi mjini. Wananifahamu kabisa na wana historia yangu tangu miaka hiyo na mpaka 2010 nilipotia nia kugombea ubunge jimbo la Moshi mjini. Wana historia yangu ya kutosha. Chama cha Mapinduzi wilaya ya Moshi mjini ndio chama ambacho kimenilea. Wamenilea tangu ujana wangu mpaka sasa hivi katika uzee. Wananitambua ni mwanachama na tawi langu ni tawi la Bomambuzi. Ila kwa miaka michache hii, miaka michache tu, nilipoamua kufanya makazi yangu wilaya ya Mwanga, ndio wapo watu baadhi ndani ya Chama cha Mapinduzi wanajifanya wananijua, lakini hawanijui, hawanifahamu kabisa. Kwa hiyo ukiuliza labda viongozi wa chama ndani ya wilaya ya Mwanga, unaweza usipate historia yangu vizuri, lakini historia yangu nzuri utaipata Moshi mjini. Lakini pia ni mtu ambaye nimekitumikia Chama cha Mapinduzi. Nimefanya kazi kubwa sana ndani ya ofisi ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa kwa miaka mingi zaidi. Sasa hivi tunasema miaka karibu 24 nikiwa kwenye ngazi hiyo ya kitaifa. Kwa hiyo nimekitumikia chama. Kwa hiyo na hata viongozi wangu wa kitaifa mnanifahamu vizuri. Tangu miaka hiyo, enzi ya kina nani, mengine nisiyaongee, lakini enzi ya kina Mjema, marehemu Mjema, wakina Muhando, makamu wenye viti karibu wote nimetumika chini yao, nimefanya kazi, nimekuwa Lumumba, nimekuwa pale Dodoma. Kwa hiyo na mpaka sasa nina makazi Kilimanjaro, lakini pia nina makazi Dodoma, lakini pia nina makazi Dar es Salaam. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa kifupi, Muelewe kwamba mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na ninaongea kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na kada ninayekielewa chama na ninachokifahamu Chama cha Mapinduzi. Sasa leo ninaongea na viongozi wangu wa chama. Naomba mnisikilize vizuri na mnielewe, nina nia njema. Japokuwa ninajua haya nitakwenda kuyaongea hayatakuwa mazuri kwa wengine. Sasa ninaomba vyombo vya usalama, wilaya, mikoa na hata taifa, vyombo vyote vya usalama, ninaomba haya ninaoongea isitokee mtu yoyote kwenye vyombo vya usalama wakaanza kuniita na kuniambia kwamba Bwana Ikongo, tunaomba uje, kuna faili la uchunguzi, sijui jalada la uchunguzi, njoo tukae tuelezee, utufafanulie. Nitaomba nisiitwe na mtu yoyote wa vyombo vya usalama. Kama kuna swala nitaliongea na nitakuwa nimelikosea, nitaomba sana mnisamehe, lakini nitatamani kama ni kuitwa na kueleza, basi niitwe na uongozi wa chama. Uongozi wa Chama cha Mapinduzi ukiniita, nitakuwa tayari kwenda na kusikiliza wanachoniuliza, na nitakuwa tayari kutoa ushahidi na kutoa naweza nikatoa pia na ufafanuzi wa haya ninayokwenda kuyaongea. Kwa hiyo naomba ieleweke, naongea na viongozi kitaifa wa Chama cha Mapinduzi. Hao wengine vyombo vya usalama mikoa, hasa mkoa wangu wa Kilimanjaro, Dar es Salaam, Dodoma, naomba muache kabisa masuala ya kunifuatilia fuatilia, kuniita, kutaka kunihoji hoji kwenye maneno ninayoyaongea. Sababu hapa naongea kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na kada wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ningetamani niitwe na viongozi wangu wa chama ndio waniulize. Imekuwa ni kawaida mimi kusumbuliwa, kawaida, hasa kipindi hiki cha nyuma kidogo nimepita kwenye wakati mgumu mno. Wakati mgumu, mgumu ambao hata kuelezea siwezi. Mimi binafsi kama Ikongo, lakini pia na kanisa letu limepita kwenye wakati mgumu sana. Na aliyesababisha kupitia wakati huo wakati mgumu na wa mateso ambao mpaka sasa tunaendelea ni Mheshimiwa Dr. Nchimbi wakati akiwa katibu mkuu. Dr. Nchimbi akiwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi alifanya ziara katika wilaya ya Mwanga. Na alipofanya ziara katika wilaya ya Mwanga, baadhi ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi waliojaa fitina na uzushi walijaribu kutengeneza mtu ambaye tunadaiana madeni mimi na yeye, wakampeleka kwa Dr. Nchimbi akatoa kero yake hadharani kwenye uwanja. Ni kweli katibu mkuu Dr. Nchimbi wakati huo alipokea ile kero, lakini na yeye akaielekeza kwenye Wizara ya Sheria na Katiba. Sasa maneno yake yale na maelekezo yake yametutesa, yamelitesa kanisa letu, yamenitesa mimi. Mpaka sasa hivi tuna kesi zaidi ya 4 zimefunguliwa. Tumekuwa kwenye kuitwa, mara unaitwa na jeshi la polisi, mara yani kama ni kufunguliwa majalada ya uchunguzi yamefunguliwa mengi. Tuna mabarua mengi natumiwa. Kwa hiyo nimekuwa nikiitwa kuhojiwa. Kwa hiyo imekuwa ni mateso tangu ameingia Dr. Nchimbi hapa Mwanga tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka jana 2024. Kwa kweli kwa miaka yote 39 ambayo nimekuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi sijawahi kupata mateso kama hayo yaliyotolewa maelekezo na Dr. Nchimbi. Sasa sitaki kuingia ndani sana kuelezea, ila ningetamani kwa sasa kama kuna lolote nitaonekana labda nimekosea au nimeongea tofauti, basi ningeomba tu mnisamee vyombo vya usalama, mwache kuniita, kunihoji maswali mengi.
Hayo nilionayo yananitosha, lakini kwa hili nimelivumilia, limenitesa sana, ndio nimeamua leo niongee na chama changu cha Mapinduzi. Yale ninayokwenda kuyaongea, natamani kwanza nitoe ushauri, yani nitangulie kutoa ushauri kwenye chama changu cha Mapinduzi Taifa. Natoa ushauri mfupi sana, lakini ushauri huu nitaomba Chama cha Mapinduzi Taifa, kama mtaufanyia kazi nitashukuru sana. Kama hamtaufanyia kazi, basi mimi nitaangalia nini cha kufanya, sana sana kwa sababu nimechoka na ninaona kama ni kitu ambacho sio kizuri sana. Nitafikiria. Kwa miaka 39 nimekuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, nitafikiria kwa sababu kuwa mwanachama ni hiari na kujiondoa ni hiari. Nitafikiria kuondoka ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa sababu nitaona nikae pembeni na sitajiunga na chama chochote, bali nitabaki kama tu mwananchi wa kawaida, niendelee tu na masuala yangu ya kikanisa na kiinjili, lakini nisiwe na wanachama wowote. Iwapo haya ninayokwenda kuyazungumza hayataweza kutekelezwa na au kuona kwamba kuna mwelekeo fulani wa kushughulikia haya ninayoyazungumza. Lakini nikiona kama kuna mwelekeo, nitajua aha, kumbe chama changu cha Mapinduzi ndio kile kile na hali inayoendelea, kwa hiyo hakuna shida, tunashughulikia. Kwa sababu Chama cha Mapinduzi ni chetu wote na CCM ni yetu wote. Kwa hiyo ninaongea kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi ambaye katiba inanipa mimi mamlaka ya kuwalinda viongozi wangu, lakini pia inanipa mamlaka pia ya kukilinda chama. Yaani kukilinda chama, mimi kama mwanachama ninaruhusiwa kikatiba, ni wajibu wangu kikatiba kuwalinda viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi. Pia mimi ni wajibu wangu kama mwanachama. Kwa hiyo sitaki niingiliwe na mtu mwingine wa kiserikali huko. Kama mtaona hamjanielewa, niacheni niitwe na Chama cha Mapinduzi. Sasa ushauri wangu ni nini? Nakiomba chama changu cha Mapinduzi Taifa, ikiwapendeza, kwa ushauri wangu huu, itisheni mkutano au kikao cha dharura. Ushauri wangu kwa hali iliyo inayoendelea sasa, kwa wakati huu tulionao, kwa sababu ya hayo nitakayokwenda kuyaongea, nimetanguliza ushauri kwanza. Upo ulazima wa Chama cha Mapinduzi Taifa kuitisha kikao cha dharura. Huo ndio ushauri wangu wa kwanza. Jambo la pili, kwenye kikao kile hicho kitakachoitishwa cha dharura, ninaomba chama changu kwenye kikao kile wawe na agenda pamoja na mambo mengine mengi mtakayoyaongea, mengi mtakayojadiliana, lakini ninaomba na ninashauri chama changu, jadilini juu ya kujiondoa kwenye East Africa. Tanzania tujiondoe kwenye Afrika Mashariki, aidha kwa muda au moja kwa moja, ili kupisha au kupata muda wa kutengeneza haya mambo yaliyopo, au kuepusha taifa letu na vurugu ambazo tayari sasa hivi zinanukia. Ushauri wangu Tanzania na kishauri chama changu cha Mapinduzi, tujiondoe kwenye huu umoja wa nchi za Afrika Mashariki. Hauna faida yoyote zaidi ya kuangamiza taifa letu na kuipoteza amani tulionayo. Mpaka sasa sioni faida. Mimi kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi sioni faida yoyote ya East Africa kwa sasa, kwa hayo nitakayokwenda kuyaona.